Shikamoo wakubwa wangu na hamjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu wazima tangu juma lililopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Kikiwa uti wa mgongo, watu wengi licha ya kuajiriwa ama kufanya kazi ya ziada, wao ni wakulima pia, na si kilimo cha tumbo tu, bali kilimo biashara. Ili kufanya na kufanikiwa katika kilimo biashara, maji ni muhimu. Ndiyo maana wakulima wengi hutumia mipira ya drip badala ya kusubiri mvua. Tulitembelea eneo la Kitengela tukajumuika na Bishop Grace na familia yake shambani. Karibu Canaan Farm, tulime.
Kutana na Bishop Grace na familia yake. Mbali ya wao kuwa wachungaji kanisani, wao ni wakulima shupavu. Mchungaji Grace na mume wake wote wawili walizaliwa katika familia yenye kuenzi kilimo sana.
Zaidi ya kuwa mchungaji na kurudi kuwa pia mkulima, maana ukulima ni kitu iko ndani ya damu yangu kama mtu binafsi, maana nimelelewa shambani. Na katika kuwa ni kitu ambayo nilipenda, initially mwanzo ilikuwa tu ni kama tunailima tukule chakula mahindi, lakini nilipoangalia nikaona ya kwamba eneo hii ni eneo ambayo unaweza kujijenga zaidi. Maana kwa kuwa tu mchungaji bado kuna kitu kingine utafanya. Maana unapohubiri pia lazima ukuwe practical. Maana utaambia watu zaidi ya kuajiliwa kazini, lazima uwe na kazi nyingine kidogo kidogo. Na kati ya kazi ndogo ndogo ni hiyo kulima kitunguu, kulima nyanya, kulima mboga. Na utakuta familia yako pia itasaidika. Maana sasa ukitoka pale kuwa mchungaji ukija nyumbani, kuna mboga nzuri inatoka shambani, kuna French bean, kuna hiyo kitunguu na yale mengine. Alafu pia unakuta ya kwamba pia inakupa mapato zaidi. Maana watoto lazima wasome vizuri, unataka kuishi maisha mazuri na kitu kama hiyo. So utakuta hiyo nyongeza ambayo utaipata kutoka shambani. Na pia wewe unakuwa mwalimu mzuri kwa washirika wako. Kwa sababu hawa washirika watajifunza kutoka kwako, watakuja waone shambani kile unalima, na hao pia wataona jinsi ya kutumia shamba yao. Maana eneo hii yetu ya huku Masaini, mashamba yako makubwa sana. Mashamba yengine mtu ana borehole kwake, lakini kwa sababu hajafundishwa, unaona tu atafuga tu ng'ombe. Lakini wakija waone, he, wewe una eka moja, hii ndani ya hiyo eka una kila kitu, una ng'ombe, una kitunguu, una nyanya, una hoho pale, wanapenda. Na utaona sasa watu pia wanajifunza na wanafanya hiyo kazi na inakuwa ya manufaa kwao.
Katika shamba lao lililopo maeneo ya Kitengela, wao wanakuza vitu tofauti tofauti kama vile tomato, French beans, spinach, sukuma, cabbage, pilipili, kitunguu na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kitunguu wanachokuza ni kile cha kiazi ama bulb kiitwacho Neptune.
Aina ya kitunguu ambayo sasa niko nayo shambani inaitwa Neptune. Na kitunguu kwa jumla, kitunguu hiki ambacho huwa kinazaa kikiwa na viazi na rangi yake ni nyekundu, ni kitunguu ambao kwanza unaiweka kwenye bed, ambapo unatengeneza bed nzuri, alafu unaituta, alafu itakaa pale kwa bed kama mwezi moja na nusu hivi, ndio ikuwe imefika umri mzuri ambao imekomaa. Na kutoka hapo sasa tunaitransplant na tunaipanda. Na eneo hii yetu ya Kitengela, kwa sababu si eneo ambayo iko na maji mingi, unakuta lazima tuweke kwenye drip line. So pia katika kungojea wakati kitunguu pia kinapoendelea kukua, tunatengeneza shamba, alafu tunalay drip line. Sasa wakati wa kutransplant, sasa tunaitransplant direct katika shamba. So pale unajua ni kitunguu kimoja baada ya kingine kingine mpaka tuweze kumaliza. Na utakuta kitunguu chenyewe kama sasa kile tumeweka shambani, unaweza kukuta ni karibu mbegu 100,000 ambao tume transplant sasa hivi.
Kitunguu kama tu mmea mwingine ule unahitaji matayarisho. Kwanza, baada ya kulima vizuri shamba lako, weka mbolea. Kama una mbolea ile ya kinyesi cha mbuzi na ng'ombe, unaweza tumia kisha uweke matuta ya kupanda kitunguu chako.
Kwanza kabisa kabla tujaipanda shamba, lazima tutaweka mbolea hii ya manure. Ya manure pengine ni ya kutoka kwa ng'ombe, ya mbuzi. Hiyo manure ikiwa imekomaa vizuri tunaiweka. Wakati tumetengeza shamba, Tunaweka manure kabisa kwenye shamba kabisa, kisha baadaye tutakuja sasa tuweze kuweka, tuweke drip line na tuipande. Hiyo ni manure ya kwanza. Sasa baadaye pia kuna fertilizer zingine tutakuja tukiweka ambazo utakuta pia kuko na kama NPK tutaiweka, kuna CN tutaiweka, alafu pia lazima tupige pia mbolea zingine ambazo ni kama folia ili kuhakikisha hiyo kitunguu kimeweka chakula ya kutosha ya kwamba hakilemewi.
Kitunguu ikitegemea ni aina ipi umepanda, huchukua takriban mwezi mmoja na nusu kwenye nasari, na baada ya hapo itakuwa tayari kusafirishwa hadi shambani baada ya kutayarisha shamba lako vizuri. Baada ya kupanda shambani, itachukua miezi mingine 2 hadi 3 ili ikomae na kuwa tayari kuvunwa. Lakini kazi si hiyo tu ya kupanda.
Mwezi moja na nusu kwenye bed. Tukishai transplant itachukua sasa miezi 2 mpaka miezi 3, na hiyo itakuwa imekomaa kabisa. Maana sasa tukishai transplant baada ya mwezi mmoja, kuna kipindi kingine ambacho utakuta tunaitolea mchanga wake. Alafu sasa kutoka hapo tutaendelea tu kuweka mbolea, tunaipatia maji vizuri. Kama kuna hali ya anga inakuwa inabadilika, unaweza kuta tunapiga dawa ya baridi, alafu tu tunaendelea kuilisha na maji. Na kazi kidogo kidogo ni ile ya kutoa tu kwekwe ili uhakikishe kitunguu chako hakibambani sana na kwekwe.
Sababu kuu haswa ya kufungua mchanga kidogo kando kando ya kitunguu baada ya mwezi mmoja ni ili ukipe kile kitunguu nafasi ya kupanuka na kuongeza chakula. Lakini kumbuka, si vitunguu vyote vya aina ya kiazi vinavyotolewa mchanga kando ili kipanuke na kukua.
Katika hiyo kuitolea mchanga, na pia utagundua kitunguu ziko aina mbalimbali. So kutolea hiyo mchanga, tunaipatia ile viazi ambayo imeanza kutengezeka pale, ipate nafasi ya kuweza kupanuka. So unapoifungulia na inajipanua, inabaki tu ni mizizi iko chini, lakini pale juu inaendelea tu kuweka hiyo kiviazi chake, alafu kisha komaa, imemaliza hiyo stage. Stage nyingine sasa ni ile ya kukuja, kuna zingine ambao utaitwist, alafu hiyo nini ianze kukauka, na hiyo itachukua another period ya kama mwezi mzima hivi, alafu itakuwa imekauka kabisa. So kuja kutoa iko tayari kabisa, ili kwamba ukienda kuweka hata kwa store haiwezi kuoza. Maana ukitoa kama iko bado na maji maji, ukiweka kwa store ukikata hiyo sasa yenye ilikuwa inaendelea kukua, utakuta kitunguu tena kinaanza kuchipuka tena na kinaanza kumea na iko kwenye store, na ukimea ujue hiyo imeharibika.
Kwa sababu kitunguu hupandwa kwa ukaribu sana, huwa vigumu kupalilia kwa jembe, lakini hilo halimaanishi usipalilie kabisa. Kumbuka, ukikosa kupalilia, magugu yatamaliza kitunguu chako rutuba mchangani.
Kuitoa tu kwa sababu ukiangalia kitunguu vile tumeipanda utakuta inaachana na ni inches kidogo kidogo. So utakuta tu ka nafasi ni kadogo, so utakuwa tuna kijiti chako unaenda uking'oa. Uking'oa tu muda baada ya muda unatoa hiyo kwekwe, kisha unaweza kuwa uimalizia. Tena baada ya muda ikimea tena kidogo unaitolea. Na kwa tu ni kazi kidogo kidogo ya kuhakikisha shamba liko safi.
Kama unavyoona kitunguu hiki kilivyonawiri na kutunzwa vizuri, wakati kitakapovunwa kina uwezo wa kutoa kilo 3,000, na iwapo huo wakati soko litakuwa zuri, basi faida pia itakuwa nzuri ya kuridhisha.
Katika kilimo, kile ambacho kitakufurahisha ni ile siku unaenda kuvuna. Maana kilicho na mwanzo lazima kina mwisho. Na hadithi nzuri ni wakati umefika mwisho, ambapo sasa unavuna na market ya kitunguu haitakosekana. Na ikiwa wakati huo utaona bei iko chini, utaweka kitunguu yako vizuri kwenye store. Alafu kutoka hapo, sasa wakati bei imefika kiwango fulani, utakuta sasa pale hiyo unaweka smile kubwa ukienda kwenye benki kutoa pesa yako baada ya wanunuzi kukununulia.
Lakini hilo halimaanishi kitunguu hiki hakina changamoto.
Changamoto ya kitunguu ni a little bit of labor intensive, maana wakati wa kutransplant unaona ni kimoja baada ya kingine. Utakuta ni maelfu ya kitunguu na transplant. Hiyo ndio labor kubwa sana mahali pa iko. Labor ya pili ni hiyo tu ya kupalilia, kuhakikisha hakuna kwekwe kwenye hiyo mmea, maana unajua kwekwe inachukua hiyo mbolea ambayo umeipatia kitunguu, so lazima uitolee. Alafu pia nimesema kitunguu ziko aina tofauti tofauti. So kuna aina ambayo haitolewi mchanga na kuna aina ya kutolea. So utakuta hiyo pia kuitolea, kumbuke ni kitunguu kimoja baada ya kingine, unaenda ukikifungulia ukikifungulia.
Alafu sasa ukishamaliza, wakati wa sasa wakuja pia kuna zingine itabidi una twist moja, kuna zingine unaweza kupita tu ukikanyaga tu na zinaweza kukauka.
Ikitegemea na mapendezi na soko na wateja wa mkulima, unaweza kupanda aina moja ya mmea, lakini Mchungaji Grace yeye anapenda kupanda aina tofauti tofauti ya mimea shambani mwake kila msimu.
Katika kupanda hiyo kitu tofauti, maana kitunguu kitakuchukua miezi inaelekea miezi 4. Na ukiangalia katika shamba utaona tumeweka pia spinach, tumeweka pia sukuma. Hiyo ni chakula inaendelea kukukeep going. Na kati ya hizo chakula zingine tunapanda kidogo kidogo, inatusaidia kulipa wafanyikazi. Kwa sababu hawa wafanyikazi mwisho wa wiki wanahitaji kulipwa ujira wao. So hiyo mboga utaiuza, watu watakuja wainunue na watakulipa. Na wewe mwisho wa wiki unawalipa wafanyikazi wako. Na pia mwisho wa mwezi kuna wale ambao ni wa kimwezi pia utawalipa.
Kilimo kikiwa uti wa mgongo wa nchi yetu, kina faida si kwa mtu binafsi tu bali pia kwa nchi kwa jumla. Ndio maana Bi Grace anawahimiza watu wote wakienzi kilimo. Kilimo si cha wazee tu.
Mwito wangu ni watu wajue ya kwamba zaidi ya kila chochote kile utafanya, utarudi nyumbani. Na kama wewe ulikuwa tu umejiweka mwenye certificate tu ndio unaitegemea katika maisha yako, unajua certificate hautaipass over kwa watoto wako, lakini kilimo utaipass over. Maana kuna mmea mwingine utaupanda ambao utakuta, sababu kama saa hizi kuna mmea mwingine ambao tunaanza kujifunza ambao ni wa popo. Huo mmea ni wa miaka mingi. Kuna pia mmea kama avocado, kuna mmea kama maembe, kuna mmea kama zile njugu ambazo tunaziita macadamia. Ukiwa na shamba kama umepanda hizo vitu, unajua certificate ni karatasi itapita, lakini mmea ukiwa shambani umeachia watoto wako, huo ni urithi mkubwa na utawasaidia. So wito kwangu mimi kwa taifa ni wacha tuwe taifa ambalo tunarudi shambani, tunapanda, tunakuwa na chakula ya kuuza national, katika locally na pia international. Maana kama sisi French beans hazikui consume sana Kenya, lakini zinakuwa consume katika uzunguni sana. Hiyo ni chakula inaenda internationally. Na mtoto akijifunza tu kazi kaa hiyo, unajua yeye atakuwa na upato mwingine na itakuwa ni ya baraka kwake.
Pia hakusita kuwaomba viongozi wetu kuwashika mkono na kusaidia wakulima, kwani bega kwa bega itatusaidia kuboresha hali yetu ya kilimo nchini.
Pia hata kwa taifa letu na kwa viongozi wetu, kitu ningewaomba ni waangalie sana masuala ya mkulima katika nchi yao, kwa sababu wakiruhusu kufungua boda zetu, unakuta kama boda kama wakulima kama wa Tanzania wanapanda chakula yao kwa sababu hao wanatumia msimu ambao ni wa mvua sana. Ukiona Kajiado hatuna mvua hiyo, lakini unakuta sasa kuna wakati inflood ya kitunguu inakuja. Sisi wakulima ambao tumepanda hapa Kenya, unakuta market inaharibika, maana hao watauza na bei rahisi rahisi, wanategemea mvua. Lakini sisi ambao tunatumia maji ya borehole, unaona gharama iko pale. So tunaomba tu serikali yetu pia iconsider kutofungua boda zetu sana kuallow chakula kutoka nje. Wa consume kile kiko katika nje na katika nchini, na itawasaidia wakulima sana, maana itawapatia morale. Alafu kitu kingine utakuta pia tunaomba kwa serikali yetu ni mbolea. Wapunguze bei ya mbolea, fertilizer ambayo ni ya kupanda, fertilizer ya top dressing na hata madawa ambayo tunapiga kwenye mimea. Waipunguze bei kwa sababu wakitutia sisi wakulima moyo nchini, nchi yetu itakuwa na chakula ya kutosha na tutakuwa na pia na uwezo wa kusomesha watoto vizuri na kuinua uchumi wa nchi. Maana uchumi wa nchi unategemea ni nini nchi yenyu inapeleka nje, sio kile nchi yenyu inaotoa nje. So Kenya ili iwe ni nchi yenye uchumi mzuri, watie wakulima nguvu. Na wanapowatia wakulima nguvu, wakulima watakuwa na matinga ya kulima haraka, watakuwa na harrow, watakuwa na planters, watakuwa na yale machinery mengine ambayo serikali ikisubsidize sio hizo machineries, tutaweza kufanya kazi kwa haraka. Maana unaona kazi nyingine zinakuwa very labor intensive, sababu itakubidi wewe kuhire watu kufanya hiyo kazi. Lakini tukiwa na machineries pia inakuwa kazi ni rahisi.
Naye mbali na kuwahimiza watu, yeye hufanya kwa vitendo, naye huwafunza wanawe kilimo tangu wakiwa wachanga, kwani anajua faida zilizopo kwa kilimo.
Watoto wangu wote ambao nimewazaa, maana ule mkubwa nilimzaa nikiwa shambani, maana nilikuwa nalima pia, ameona hiyo kazi na akaipenda.
Wale wengine ambao nimewazalia nikiwa sasa hapa, wameniona nikipenda mambo ya shamba. Sababu kitu ambacho baba yao pia alisomea katika university, alifanya mambo ya farming sana. So unakuta ya kwamba hiyo kupenda shamba pia wao wanapenda. Maana hata tuliponunua shamba walikuwa kila siku, "Mama, tuende shambani." So wakija shambani wanapenda tu, maana wanajua kuna mboga, kuna chakula na zaidi pia kuna matunda. Na unajua watoto ni fans wa matunda. Watapanda juu ya miti kwao, watachuna matunda na utakuta hiyo ni kitu inawa excite na ni kitu unaweza kupass to generation. Vile nimesema certificate siwezi kupass kwa watoto wangu, lakini kile naweza pass ni shamba na mazao ambayo yako shambani. Itakuwa ni ya kuwasaidia na watoto pia nayo wanapoona kuna kitu kizuri kinatoka shambani, watakwambia, "Mama, tufunze namna ya kulima." Kama saa hizi wanatamani sana kwanza ukulima wa chilies kwa sababu una mazao mazuri. Na hiyo ndio kitu ninaweza kusema wazazi, wacha tuwafunze watoto wetu. Maana nimeshangaa mahali nimeenda naambia watoto kuhusu ng'ombe, mtoto ananiuliza ng'ombe inafanana namna gani. Watoto wangu hawana hata ulizwa. Na it's very funny Mkenya kuuliza ng'ombe ina miguu ngapi. Maana anajua ng'ombe kwa kuona kwenye kitabu akisoma, lakini wakijifunza wakiwa nyumbani inakuwa ni ya baraka. So wale tunaishi matown, tujifunze pia kukuwa na mashambani na tuende kulima, na itakuwa ni ya baraka kwa watoto wetu. We can pass it to our children.
Ili kupata nafaka kila msimu, yeye amegawanya shamba lake vipande vidogo vidogo na amepanda mimea tofauti shambani. Si mkulima tu wa mimea, bali pia yeye hufuga ng'ombe wa maziwa na wameweza kumsaidia kupata mbolea kwa ajili ya mimea yake shambani. Kazi yake si rahisi, lakini akizingatia faida zilizopo, yeye ni mwenye tabasamu.